Mtazamaji wa BMTV, ni matangazo moja kwa moja kutoka Estadio Benjamin Mkapa, sehemu ambapo Simba Sports Club wametia kambi muda huu kuweza kutafuta ile fitness ya kuweza kuwafanya kesho kuweza kupata ushindi maridhawa kabisa. Nikukumbushe tu Mzizima Dearby kesho itakuwa ni saa 1 kamili za usiku hapa Estadio Benjamin Mkapa, mchezo ambao umeghairishwa badala ya mwanzo kupangiwa kucheza katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge, lakini kutokana na sababu ambazo afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali ameweza kuzisema kwamba watawanyima wachezaji mashabiki wao nafasi kubwa kuweza kuiona timu yao ikiwa inaperform kwa namna moja mwingine. Hiyo ndio sababu pekee ambayo imewafanya wao kuomba ruhusa kutoka katika bodi ya ligi TFF kuweza kufanya mchezo uwe hapa, na imefanikiwa hilo. Na hapo kesho majira saa 1 Simba Sports Club ataingia uwanjani kuweza kumvaa Azam Sports, matajiri hao wa Chamazi. Nikukumbushe tu katika mara 32 ambazo Simba Sports Club ameweza kukutana na Azam, ameweza kushinda michezo 14. Azam Sports Club naye ikiweza kupata ushindi wa mechi 6. Mara 12 zilizosalia kati ya zile 32 zimeweza kuisha bila kumpata mbabe, yani kwa maana bila timu hizi kufungana. Jumla ya mabao ambayo imefungwa Simba Sports Club katika mara hizi 32 ni magoli 44 ambayo Simba ameweza kushinda na magoli 29 Azam Sports Club wameweza kushinda. Na katika mchezo ambao umepita wa Simba katika raundi ya kwanza dhidi ya Azam FC, Simba aliibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli ambayo yalifungwa na la Christian Leon Ateba Mblida pamoja na Fabrice Luamba Ngoma midfield licha katika dakika ya 47. Wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Azam Sports Club, matajiri hawa wa Chamazi. Kwa namna moja nyingine, makocha wote, benchi la ufundi lipo hapa kuweza kuhakikisha na wanakochi vizuri wachezaji wao kesho kuweza kupata ile alama tatu muhimu. Na kama unavyoona pichi nayo bado inaita, inasema kwamba njooni mjae muone lambalamba hapa zikiwa zinapigwa na biriani au ubaya ubwela rasmi ukiwa unaendelea kwa namna moja ama nyingine. Pia tambo bado zimeendelea kwa afisa habari wa pande zote mbili, Ahmed Ali pamoja na Zaka za kazi majira saa 5 hapo asubuhi, na akiweza kusema kwamba kila mtu anajigamba kwa kuwa anaona kikosi chake ni bora, hivyo basi anaweza kupata ushindi kwa namna yoyote, hivyo hawana wasiwasi na wapo tayari. Kilichobaki tu ni muda tu kusubiria. Na wewe mtazamaji wa BMTV, endelea kusalia nasi ili kuweza kupata update hizi muda sahihi majira ya saa 1 kamili za siku kesho tutakuwa hapa kuweza kukusogezea matokeo ambayo kwa namna moja mengine yatatokea, Simba Sports Club ama Azam ambaye ataweza kutoka na ushindi katika raundi hii ya pili ya NBC Premier League 2024 2025. Jina langu ni Ibrahim Misi ama unaweza kuniita Mdengereko mwenye asili ya Kipemba, utakuja kosea. Nyuma kamera yupo Dasco ambaye anahakikisha unanipata maridhawa kabisa, picha ngavu kabisa. Tuna la ziada kutoka hapa Stadium Benjamin Mkapa. Tukutane kesho majira saa 1 kamili za usiku. Maasalam wal aman wa ala liqa.